Mtazamaji wa Television Tumaini, na kualika katika sehemu hii ambapo kwa namna pekee na kuhamasisha katika shamra shamra za mavuno Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa namna pekee basi, kwa mwaliko wa Baba Askofu Mkuu tutaadhimisha tarehe ya 21 ya mwezi huu katika viwanja vya Msimbazi Center. Langu jina naitwa John Olivet Libongi, niliyo mdogo kati ya wadogo wote, nikwambia falsafa ya ufagiri na unyenyekevu. Niko na mzee Patsias Shimbo ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Kristo Mfalme hapa Tabata. Baba, karibu sana katika wakati wa kuhamasisha mavuno.
Asante sana ndugu Livet.
Ndio. Na natamani sana tuweze kuzungumza mavuno labda katika parokia yako ya Tabata. Tukiangalia kwamba kwa miaka mitatu minne kwamba mmejaribu kushika nafasi ya tatu. Labda tuangalie hamasa yake ikoje kwa mwaka huu wa 2021.
Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo parokia yetu anayajalia katika kuwafanya na kuwapa nguvu waamini wa parokia ya Tabata kuweza kusimama imara katika kutimiza wajibu wao wa kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani kwa neema na baraka anazowajalia katika maisha yao. Kwa kipindi cha miaka miwili au mitatu iliyopita, Mwenyezi Mungu amekuwa akiwajalia waamini kutoa kile ambacho ameweza kuwapatia katika maisha yao, iwe ni pesa, iwe ni mali, iwe ni chochote ambacho Mwenyezi Mungu amewapa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu katika kipindi chote cha miaka miwili mitatu, kwa kweli waamini wa Kristo Mfalme Tabata wameweza kumtolea kwa moyo wa upendo kabisa kile ambacho amewajalia.
Ndio, na labda tuangalie kwa mwaka huu mambo yakoje, kwamba je, mtaendelea kung'ang'ania ile nafasi ya tatu au mtajaribu kupanda juu kidogo?
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunatarajia kwamba safari hii nadhani tunaweza tukachukua nafasi ya kwanza, sio ya tatu tena. Tunaweza tukachukua nafasi ya kwanza kwa sababu waamini wetu wameendelea kujitoa kwa moyo mkubwa kabisa na kwa moyo wa upendo sana, pamoja na majukumu mengine makubwa walionayo katika kuifanya parokia iweze kuwa na maendeleo. Lakini swala la kumtolea Mungu mavuno wameliweka kuwa ni sehemu moja ya muhimu sana katika maisha yao. Kwa hiyo naamini kabisa mwaka huu hakuna parokia itakayoweza kutuzidi. Ninaamini tutakuwa ni watu wa kwanza katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Nashukuru sana. Bila shaka katika shamra shamra za mavuno kwa mwaka huu, ndugu zangu hapa wa Tabata wana mjengo mzuri wa nyumba ya mapade pale na utazinduliwa siku ya sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Labda tuangalie hilo ambalo unalizungumza kwamba labda mmejipanga pangaje, mmezungukaje, mmefanikisha vipi? Angalau mwingine anaangalia wakati huu anasema labda sasa mimi na pia nainyemelea nafasi ile ya tatu ambayo Tabata anataka kung'atuka, anataka kwenda nafasi ya kwanza. Mmetumia mbinu zipi katika kuwafikia waamini wote kukamilisha mavuno na hatimaye hata kukamilisha mambo mengine yanaendelea hapa parokiani?
Mfumo ambao tunaendelea kuutumia mpaka sasa ni kuhakikisha kwamba kwanza kwenye jumuiya zetu tunawahamasisha na kuwapa elimu ya kutosha waelewe maana ya tukio hili la mavuno. Wengi tumeendelea kulifahamu kama ni tegemeza jimbo, lakini kimsingi ni swala la kumshukuru Mungu kwa mavuno. Kila ambacho tumeweza kujaliwa kwa kipindi cha mwaka huu au kwa mwaka husika, tunakwenda kumshukuru Mungu kwa kutoa asilimia kiasi ambacho kitakwenda kubarikiwa. Kwa hiyo kwa kutumia viongozi wetu wa jumuiya, kanda na makundi mbalimbali, tumewafikia muamini mmoja mmoja, na kila mmoja aliweza kutoa kile ambacho anaona kabisa kinafaa kwa ajili ya kumtolea Mwenyezi Mungu, na kutokana na hamasa hiyo ndio imeweza kutufikisha hapa ambapo tunategemea tutafika, na ninaamini bado muda ni mzuri, utaweza kufika kwenye nafasi hiyo ambayo tunaisema tutakuwa ni watu wa kwanza. Ni kwa sababu tumeweza kuwafikishia elimu inayostahili waamini wetu.
Ndio, na umepokeaje mwaliko wa askofu mkuu ambapo amewalika mapadri, mashemasi na waamini walei, na unatafsiri vipi neno hilo mavuno?
Sisi tumewaambia waamini wetu, twendeni kwa wingi, kile ambacho Mwenyezi Mungu tumemtolea kama shukrani ya mavuno, twende tukakikabidhi kwa pamoja mbele ya mashahidi au shahidi mkuu wa Kristo ambaye ni askofu mkuu wa jimbo, mapadri na watawa na watu wengine wote ambao watakuwepo katika vile viwanja, ili waweze kushuhudia kwa pamoja kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kukitoa na akibariki kwa siku hiyo, basi wote tushiriki katika kupata zile baraka za Mwenyezi Mungu.
Ndio, labda kwa namna ya pekee unamwambia nini mtazamaji wa Television Tumaini, hasa mwamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika siku hii ya mavuno inayokuja mbele yetu tarehe 21 mwezi wa 11?
Ninachoweza kuwaambia waamini wenzangu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hususani waamini wa parokia ya Kristo Mfalme Tabata, ni kwamba hatutakuwa na siku nyingine katika maisha yetu ambayo tutakwenda kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa na akampa askofu mkuu wa jimbo kuifanya ni siku maalum kwa ajili ya kuwabariki watu wake kutokana na moyo wa kujitoa katika kumshukuru kwa yale yote aliyowajalia. Tarehe 22, tarehe 21, naomba waamini wote katika maparokia yote tujitoe kwa wingi, tujitokeze kwa wingi kabisa, twende kwenye viwanja vya Msimbazi, twende tukapokee shukrani na baraka za Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo tumeyafanya katika kipindi cha mwaka 2020, yale ambayo tumekwenda kuyafanya kwenye maparokia yetu, baraka na neema zile twende tukazipokee kwa pamoja. Tusiwasukume watu fulani tu waende, wote kwa pamoja twende tukashiriki katika ibada ya misa ile ili kupokea baraka za Mwenyezi Mungu ambaye tunapobarikiwa, maanake tunapokwenda kumshukuru tunaomba tena baraka zake kwa maisha yajayo kwa kadri ya mapenzi yake.
Nashukuru sana. Tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha kuhamasisha siku ya mavuno, una lolote la kuzungumza kwa mtazamaji?
Mimi ninachoweza kuwaambia watazamaji, ndugu zangu waamini wenzangu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tujue kwamba Mwenyezi Mungu ni kama vile wana wa Israeli alipokuwa amewatoa utumwani, aliwaambia mtakapofika kwenye nchi ya ahadi, yale mavuno au malimbuko mtakayoyapata, sehemu kubwa mnitolee mimi ili kusudi niweze kuwabariki. Ninaomba sana neema na baraka hizi tusizikose katika maisha yetu. Wanapokuja watu au viongozi wetu wanapokuja kwetu kuja kutuambia habari ya mavuno, hebu tutoke twende tukapate hizo baraka, tusirudi nyuma, tusiende kujificha, twende tukamtolee Mwenyezi Mungu mavuno aliyotujalia, iwe ni kilimo, iwe ni mapato kutoka kwenye mishahara, iwe ni mapato kutoka kwenye biashara zetu. Haya yote ni mavuno. Twende tukamtolee Mwenyezi Mungu kwa moyo wa upendo, tusitoe kwa kunung'unika. Twende tukamtolee Mungu kwa moyo wa upendo ili kusudi aweze kutubariki na tuweze kupata yale ambayo tunastahili katika maisha yetu.
Na mtazamaji, nikualike sana kujitokeza katika siku hiyo ya tarehe 21 kuanzia majira ya saa 2 kamili ambapo Askofu Mkuu Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi akiwa akipokea waamini makundi kwa makundi kutoka katika kila parokia. Nimshukuru sana Mzee Pansias Shimbo ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ya Kristo Mfalme hapa Tabata. Unajua Tabata kanisa limekaa kama kijimbo jimbo vile kila na nini. Basi mambo yako vizuri namna hii. Na tumeona kwamba amesema hapo yetu macho tutasikiliza na kuweza kuona kwamba yeye anawania ile namba moja. Namba moja sasa pale kanisa kuu la Mtakatifu Yosef kaeni chonjo na pale Mtakatifu Petro Oysterbay kaeni chonjo. Mambo yanakuja namna kutoka Tabata, lakini kwamba wote tuje kwa wingi katika mavuno kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kumtolea kile ambacho tunacho. Tusali pamoja kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mwaka huu 2020 kwa ajili ya kwenda mwaka 2021. Asante sana Mzee Pasias Shimbo, mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia Kristo Mfalme Tabata. Naitwa John Oliver Tilibongi, niliye mdogo kati ya wadogo wote, nikwambia falsafa ya ufagio na unyenyekevu, na kutakia tu utazamaji mwema wa matangazo yetu yanaendelea. Asante na kwaheri.